Ibra, wacha nikwambie vile kumeenda.
Ni madam.
Sile Madam X, si nilishikanga nikapeleka ndani.
Eh.
Kumbe ametoka.
Hata mimi nimeona kwa hidden camera ile yetu ile hapo pale hivyo. Nimeona kwamba huyu madam amerudi.
Wamenivamia aje na ndugu yake?
Ndio nimeona, lakini siwezi ingia ndani mimi.
Eh?
Nimeona lakini siwezi ingia ndani.
Ah.
Hata sisi hata nikwambie madam. Sisi tulikuwa tumeona hiyo stuff. Na tukaona tuwezi ingililia hapo kwa sababu hao watu maybe wanaweza kuwa na gun na sisi tuingie tupige risasi.
Watumalize.
Sasa like mimi venye tulikuja huku, tulikuja huku asubuhi na clone ilikuwa huku. So mimi unajua clone ikiwa area huwa na feel iko area. So like niliona clone itakuja kusaidia.
Kusaidia.
Kwa sababu chenye mimi nafikiria ndio chenye clone ilikuwa inafikiria.
Eh, na unajua
So mimi nilikuwa nafikiria kukuja kukusaidia. Lakini juu mimi sina nguvu, ikabidi sasa clone ikuje kukusaidia. Kukusaidie.
Na unajua hiyo clone ndio ilikuwa na bunduki. Mimi sikuwa nimebeba juu niliona hawa watu wanaweza nitafu.
Swali ni kwani nini bwana Agent X? Kwani how come ako nje ya jela?
Sijaelewa hapo. Na sasa kuna maneno Crown ameniambia. Crown amenituma hata kwako.
Ah, amesema aje?
Si kuna hiyo mtoto mmechukua? Ya nimeelezea.
Yeah, amechukua.
Crown ndiye ameokoa.
Eh, amechukua.
Akaniambia hii mtoto pelekea Ibra na Chisaka. Hiyo mtoto warudishe Uganda.
Hey, Uganda.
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 Sasa Uganda pande gani?
Alafu kitu ya pili Crown ameniambia tujichunge sana. Kwa sababu kuna machini nyingine imetengenezwa ya kuangamiza kila mtu.
Tena ingine?
Eh.
Machine.
Machine. Na hiyo hata huwezi piga risasi. Eh?
Eh.
Iko na power zake, huwezi piga hata risasi. Lakini Crown mwenyewe atakabiliana nayo pande hiyo.
Tuamini ni Mungu tu.
Lakini ametuambia tujichunge sisi wenyewe. Eh?
Mpaka Chisaka pia mwenyewe.
Mpaka Chisaka, kila mtu ajichunge.
Sasa umesikia?
Jua inakuja kuangamiza kila mtu.
Mimi nasikia maneno nashtuka bwana.
Hiyo ni ya kuangamiza kila mtu.
Lakini mimi sina wasiwasi juu clone.
Lakini Crown imetuambia nini? Imenipatia bunduki hii. Kaambia unaona hii bunduki nimekupatia. Hii bunduki ukiona hao watu usisamehe. Na sasa usipeleke jela. Jua watu wako na manguvu zao wanatumia. Eh? Za ushirikina. Eh? Hata pale mwenye anamfungulia kwa sela ajui. Anamfunga tu macho pu aoni. Eh?
Nikuelewa.
Sasa Corona ameniambia ikiona angamiza.
Maua tu maua.
Eh?
Finish kumalo.
Ni kumfinish kumalo ukiendanga. Eh? Na nikaona hapo Corona amefanya vizuri. Juu hapo kumaliza itakuwa rahisi kazi.
Kweli. Nimekuelewa hapo. Hapo nimekuelewa vizuri sana.
Si unaona tulishika chief na Kinyambizi tujue vile alitoka. Alikuja mpaka na saa ingine iko na powers.
Na nilisikia hiyo saa clone ilichukua. Sasa sijui. Nilisikia hiyo saa clone ilichukua. Ama maybe anaweza kuwa ametengeneza ingine.
Maybe huwezi jua.
Sasa unajua shida ni kuwa alitoka nje. Sasa unajua vile Corona imesema afadhali tunaangamiza, tunaua. Hiyo ndio mzuri kuliko hii kupeleka jela.
Kweli.
Eh?
Sasa ni kuangamiza hata sasa hivi ukikutana
Sasa hii ni kupiga na kuua.
Sishika tunapeleka jela.
Na mimi naweza uliza aje? Nyinyi hamwezi kuwa na crew au walikuwa na juu lazima kwa kweli walikuwa na deal.
Ama unaonaje tuwafuate juu niko sure hawajaenda mbali.
Si ndio? Hata Crown mwenyewe ameniambia ni wafuate hawajaenda mbali.
Twende aje? Kutu area, si ndio?
Sijui twende hivi ama hivi.
Ah, twende hivi saka. Twende hivi pole pole tu.
Inafaa tuwafuate.
Kwanza madama aende mbele kwanza, madama aende mbele kwanza, ndio?
Twende hivi, si ndio? Lakini kabla twende hivi.
Tuko safe kweli madam?
Juu hao watu kuna deal wako nayo. Uzuri Crown iko nyuma yetu. Crown imenielekeza vile nitaenda. Eh? Ikaniambia nipite hiyo njia na Crown itatoka pande ile ingine tuwafungie. Eh? Crown pande ile ingine.
Ona, ule kijana ametoka wapi?
Nimekwambia.
Ametoka na huko. Yule. Ametoka na huko.
Nimekwambia.
Anatafuta nini? Unajua ameingia hapo saa hii.
Unamjua?
Mimi simjui.
Ibra, unajua huyo boy?
Mjui? Simjui boy mimi.
Sijui.
Simjui.
Anatafuta nini?
Basi tumfuate pole pole tuone.
Angalia, angalia, angalia. Eh?
Ona madam, fanya hivi.
Na anakaa kuna wasiwasi.
Hey.
Wewe enda, wewe enda.
Wacha niende.
Enda na hii, enda na hii. Enda.
Ni kujeni pole pole.
Urekodi sauti yake, utasikia? Enda urekodi sauti yake.
Ni mkuje tu pole pole. Tujue. Unaona vile ako na wasiwasi.
Jamaa lazima kuwa kuna deal hapa. Mimi nacheza kama mimi. Nafikiria kwa nini. Hey, boy boy. Niaje bana?
Nzuri sana.
Mzigo iko wapi?
Mzigo?
Ehe.
Mzigo si nilifikisha mzigo.
Umefikisha kwa nani na mimi ndio mwenye mzigo?
Hapana.
Simu ndio nimetoka kuongea na ni mimi ndio niliongea.
Mzigo nilifikisha kitambo sana. Mzigo nilifikisha kitambo sana.
Kitambo kwa nani?
Kwa mwenye nilikuwa nimeambiwa nipelekee. Na tukasumbuana na yeye sana.
Si mimi ndio niliambiwa upeleke. Eh?
Tukasumbuana na yeye sana. Mizigo nilifikisha. Naona hata nashindwa niko wapi.
Eh. Wewe unataka kusema umepatia mzigo wrong person.
Kwanza wewe ni nani? Wewe ni nani?
Si mimi ndio tajiri yako tulikuwa tunaongea na yeye uniletee mzigo. Ile nikashikwa tu na jam kidogo.
Nimechanganikiwa hata usiona hata nimechanganikiwa.
Hmm?
Mzigo nilipeleka.
Mhm.
Sikumbuki hata mzigo ndio mzigo nilifikisha. Na tukasumbuana sana na madama, akanichukulia hata saa yangu.
Sasa ulifikisha. Ah?
Nikitoka si nilikuwa nimevaa saa.
Ehe.
Alinichukulia saa, mzigo nilipeleka.
Sasa siamini wewe ni wrong person.
Hapana.
Hata ni mwizi kwa sababu kama ameiba mpaka saa yako.
Anaweza kuwa wrong person.
Eh?
Niko na uhakika huo si wrong person.
Na uko na uhakika aje?
Nakumbuka ukinielezea huyu na nikaona hata picha yake na nikafikisha mzigo. Na akaniibia hadi saa.
Sasa huo si ni mwizi tu. Ameiba, umepatiana mzigo sasa.
Ah, Hapana, tuwezi kuwa
Itabidi nipigie bosi yako sasa simu. Nimwambie sasa Sasa mimi sijapata mzigo.
mzigo nilipeana. Mimi nakwambia Hujapata mzigo aje?
Eh?
Hujapata mzigo?
Haya, huyo mwenye umepatia mzigo.
Eh?
Ilikuwa pesa ngapi amekupatia?
Kunilipa? Alinilipa shilingi 1,050.
Mzigo ya milioni 2 yenye nimetumia bosi yako. Mimi itabidi kijana, itabidi nipigie bosi yako simu, mnirudishie pesa yangu.
Na huku kwanza ni wapi tunafaa kuelekea? Nilikuwa nafaa kuenda.
Si ndio, si mimi ndio ilifaa nikupatie direction vile utachomoka kwa sababu hii area ni mbaya sana.
Unajua nimezunguka nimezunguka hapa risari karibu 4.
Na mimi hii area najua. Hii area mimi najua. Na bosi yako aliniambia wewe hujui hii area.
Sijui area mimi nimepotea.
Nikuonyeshe vile utaenda because watu wa hii kijiji watakanyi kuona mgeni. Wanamshuku sana.
Lakini mbona msemi mzigo mbona mnanishuku mzigo sikupeleka? Mzigo nilipeleka. Angalia, nimekuonyesha. Alinibia hadi saa. Mzigo saa nilikuwa nimeweka kwa mtoto, nimepata hata amefukua mzigo na akachukua saa. Mzigo nilipeleka. Akanipatia 1,050. Unaniambia mzigo ni ya milioni.
Mzigo ni ya milioni. Mzigo gani ishaitoka hiyo bei? Eh? Ushaiona bosi yako akiuza mzigo bei kama hiyo?
Ni mara ya kwanza.
Eh?
Ni mara ya kwanza.
Na wewe hukushangaa?
Sikushangaa, alafu pia unajua mimi niko na haja na pesa. Sikuwa nimekumbuka.
Sasa Either uniambie nipigie bosi yako anirudishie pesa yangu ama kuna mzigo ingine.
Eh? Hapana, usimpigie. Tunajua vile tutafanya juu sasa ukinipigia ni kuniweka kwa shida. Ni kuniweka kwa shida kabisa.
Na kweli yako. Sasa tufanye nini brother? Kama kuna mzigo ingine irefresh.
Si unionyeshe vile kwanza mimi nitatoka hapo mtaenda tumalize.
Kutoka mimi ndio nakuonyesha njia vile.
Nionyeshe mimi ni kwenda utaenda kumalizana na yeye. Sasa mimi na makosa gani?
Hapana, sasa mimi nataka pesa yangu bana.
Sikuwa una
Kama sio hivyo unipatie mzigo ingine.
Ah, mzigo ingine nitatoa wapi sasa?
Eh?
Mzigo ingine nitatoa wapi? Mimi kutumwa nilitumwa nilifikisha kwa mzigo kwa ule sikoseangi.
Sasa
Sijawahi kosea.
Na unajua nini?
Tangu nianze kazi.
Na unajua nini? Kitu moja.
Eh?
Bosi yako ilifaa ukifika ukinipatia mzigo nikupigie simu akwambie pesa
Eh? Amepata.
Amepata.
Hakuna simu niliingia. Na sidanga, hakuna simu iliingia.
Sasa si mimi ndio anafaa kumpigia simu wakati nikipata mzigo ndio nikupatie simu aongee na yeye.
Mkojo pale mimi nimetoka. Angalia sasa pale tuko. Huku ni wapi? Mimi nafaa kuelekea nyumbani.
Hata unajipoteza zaidi. Mahali unaenda niko kubaya wewe.
Huku mahali naenda ni kubaya.
Eh. Sina kwambia bosi yako.
Na sinaona ni open. Sinaona ni mali open.
Oh.
Acha mimi niende.
Wewe ndio unajua ni open.
Eh, mimi najua ni open.
Hii kijiji sisi ndio tunajua. Sawa.
Lakini hapo mnanidhulumu.
Ah, nakuuliza aje?
Mbona mseme mzigo sikufikisha? Mzigo nilifikisha. Mwenye nafikishia mzigo akona shida zake, ameniibia hadi saa. Sasa unajua nilibai pesa ngapi?
Ndio nakwambia hii area mabroka ni wengi, hata wewe mwenyewe watakuuza ukiwa broker saa hii.
Kuniuza nayo ni uongo.
Hiyo pesa wamekupatia.
Nielezee njia mimi niende zangu bana.
Unaona hiyo pesa wamekupatia?
Eh?
Hiyo ndio itafanya wakufuate na ndio maana hawajakuelezea njia.
Ati ai.
Eh?
Mimi na kunipata ni kuwa ngumu.
Eh?
Wewe nielezee tu njia. Mimi ni msi naweza shika vitu haraka.
We, tufanye biashara hivi.
Ndio nakwambia- Eh?
Eh? Tufanye biashara hivi. Sawa? Ni deal.
Hmm?
Deal. Bosi yako sitaki akufute kazi.
Hmm?
Sasa kunifuta katu, huyu atanimaliza akisikia ati mzigo sijui kumeenda aje. Na mzigo nilifikisha.
Kila sisi wote ni wanadamu tunakosea. Eh?
Eh?
Na pia mimi nimekosea vile nilishikwa na jam kidogo. Unaona? Juu ilikuwa nimpigie simu ndio uconfirm, aconfirm kutoka kwako na kutoka kwangu kuwa mzigo.
Unajua ya kunipigia.
Mimi ndio nilikuwa nafaa nimpigie.
Kwa hivyo wewe ndio mwenye makosa, hukumpigia. Eh?
Sasa nampigia nimwambie mzigo na sijapata mzigo. Si aliniambia kijana akifikisha mzigo.
Na si ungempigia, ungempigia huyo masaa umwambie mzigo hujafika. Ndio tujue, nijue huyu si mwenye mzigo.
Unajua mimi nilikuwa tu kwa base pale mimi nakaa. Nikaona hata nikifikiria nimefikiria nikaona hii kijana si alinielezea hiyo kijana vile anakaa. Naona kijana ndio hii anazunguka zunguka hapa.
Na wewe mwenye nilipea mzigo wajuana naye?
Simjui, sijui hata anakaa namna gani mimi.
Na sasa tutamtoa wapi?
Hii area ni ya Makolman mimi nakwambia.
Sinaweza kupeleka basi pale alikuwa.
Ha?
Kama ni kukupeleka pale nilipatiana hadi mzigo naweza wapeleka. Juu huo mzigo mimi nitafanyia nini?
Sasa tufanye deal. Eh?
Eh?
Deal brother sasa. Haya, huyo ona, si wewe unamjua?
Tumeshafanya deal ya kwanza, tena tunafanya deal nyingine. Huyu mwenye nilipeleka mzigo, nilimark.
Ukimwona sura umemark.
Eh, ako na hasira anapayuka na nilibia hadi saa.
Haya. Wewe tufanye hivi. Juu hii mzigo ilikuwa muhimu sana na ilikuwa iende. Tutafute mzigo ingine tu replace.
Sawa.
Alafu hii kijiji mimi naijua vizuri.
Tutaanza mzigo wapi?
Sawa? Tutazunguka na wewe nikikuonyesha watu tofauti tofauti wenye najua.
Bana, mimi sitaki kujua watu. Mimi
Ndio nionyeshe hiyo sura. Ukinionyesha tuchukue ile mzigo.
tufanye hivi.
Alafu hiyo mzigo tutarudishia bosi yako.
Mimi nionyeshe njia ya kuenda, mimi niende.
Hiyo mzigo si unisikize kwanza.
Picha yake niko nayo. Si lazima tuende tukizunguka kwa watu. Najuaje na nitakuamini aje?
Ah?
Nitakuamini aje mimi?
Ah, tupigie bosi yako.
Tufanye hivi. Picha yake niko nayo kwa simu.
Aha.
Naweza kuonyesha picha yake.
Aha.
Simple.
Sasa mimi nataka hii mzigo ya yenye umempatia hiyo tukue na wewe.
Eh?
Si already tutachukua ingine huko tu replace.
Lakini sasa hata kama nikukula hapo tu.
Kwani wewe hutaki pesa?
Pesa ndio tunataka, lakini sasa unajua nataka milioni.
Eh? Wewe hutaki milioni? Ehe, unataka kukulanga tu 100. Eh?
Mimi kwanza saa yangu irudi.
Eh?
Huyo madam kwanza huyo ukimpata nipatie saa yangu.
Na mpaka uko na hasara mpaka ya saa.
Lakini iko hivi. Mimi siwezi ruka bosi wangu. Alinipatia, nilikuwa nateseka. Yeye pekee ndiye aliniamini akanipatia kazi. Na si there's no way ningemkosea.
Lakini unaona huyu ni mwizi.
Sasa tena
Huyu ni mwizi, lazima tutafute na turudishe hiyo mzigo. Eh?
na sasa tukiuza hii, tukiuza
Mimi ndo nitakununua hiyo mzigo sasa.
anatakuamini aje bana?
Eh?
Anatakuamini aje?
Utaniamini aje?
Angalia huku hata hakuna njia huku. Nilikuwa naenda sijui hivi. Nafaa kwenda tena sijui hivi.
Au unasema hakuna njia?
Nimetoka na huko, angalia.
Hii kijiji ndio bosi yako aliniambia huyu kijana ni mgeni. Ndio maana nikajua huyu kijana vile nilielezewa na ndio yeye ule.
Niulize aje mwenye nilipelekea mzigo mwanamke huyo kwa hivyo amenirusha hiyo mzigo.
Si unaniambia hata mpaka amekunyang'anya saa.
Alininyang'anya saa.
Sasa mimi naweza nakunyang'anya saa ama haja yangu ni mzigo.
Sasa alininyang'anya saa kwa mkono yangu juu hawezi toa saa kwa mkono yangu. Siwezi kubali. Mifuko mimi sina, nilichukua saa nikaweka kwa mzigo. Nikaenda nikasahau kitu, nikarudi. Kurudi amepasua hata mfuko wa mzigo, ametoa. Unajua mzigo kwanza ni nini?
Hiyo ni majambazi. Nimekwambia hii area utaporwa uporwe mpaka maini.
Wanaporana hadi maini.
Eh. Mpaka kichwa inaenda.
Hai. Hai.
Eh?
Imagine hawezi chukua yangu.
Eh?
Hawezi.
Wewe sema hivyo. Hii kijiji yetu hii tunakanga tukiwa rada.
Eh? Tufanye hivi basi. Juu mimi naona niko na shaka na shida nitaenda wapi? Nielezee njia, kama nitaenda hivi, kama naenda hivi, kama naenda hivi.
We, na mimi nataka hivi.
Niambie mimi niende. Picha yake nitakuonyesha.
Mimi sitaki picha, nataka mzigo.
Sasa tukienda
Si kuna mzigo zingine, boss aliniambia kuna mzigo zingine.
kutoka kwa nani?
Ah?
Kutoka kwa nani?
Si mko na mzigo ingine?
Hiyo sijui, maybe yeye ndo na mizigo.
Yeye aliniambia uko na mizigo ingine boss.
Eh?
Kama nahitaji, nikamwambia saa hii niko na pesa hiyo mzigo moja.
Hapana. Eh?
Eh? Kwa hivyo kwa saa hii niko na hiyo pesa ya mzigo ngapi? Moja. Akaniambia mzigo ni mingi.
Fanya hivi, leta hiyo pesa nikuletee mzigo ingine basi.
Eh?
Leta hiyo pesa nikuletee mzigo ingine.
Uko sure?
Niko sure mimi.
Tufanye hiyo deal.
Tufanye tu hiyo deal.
Mzigo ziko wapi?
Mizigo tufanye hivi, toa pesa kwanza. There's no way tutaongea juu ya nini.
Ah? Mzigo ziko wapi? Eh?
Fanya hivi, simple.
Aha.
Nionyeshe pesa. Uko na pesa na ni nini mkono?
Eh.
Ni pesa unatoa? Toa pesa.
Eh, si ni pesa na pesa.
Toa pesa toa nini?
Bora nijue mahali mzigo ziko.
Ni nini mbaya na pingu?
Pingu iko wapi? Hii si pingu.
Okay.
Eh.
Oh, umenishtua. Tufanye hivi, leta pesa.
Aha. Ah?
Leta pesa. Nikupeleke pale mzigo iko.
Sasa nitakuamini aje tena kama mzigo wa kwanza umepoteza?
Hakuna, hakuna. Fanya hivi.
Aha.
Kwani tutaongeaje kitu bila sijaona pesa?
Mzigo iko.
Nitakuamini aje? Hapana.
Haya, nipe hiyo namba yako.
Na utoki hapa bila mzigo ingine.
Acha nikupatie account ya bank.
Umenipotezea. Weka.
42.
Weka hapo.
Niweke.
Eh. Ha, inaleta jina gani?
Italeta James.
James.
Italeta James.
Haya.
Eh.
Ndio hiyo. Umesikia?
Imekuja.
Eh?
Imekuja.
Mzigo nipatie mahali iko.
Si tuende nikupeleke.
Ah ah, tuwezi enda na wewe.
Kwani deal ilikuwa gani?
Tuwezi enda na wewe. Nataka unielezee mahali nitaenda kuchukua.
Nikuulize aje? Wajua mimi na mbio. Wewe ni mwanamke, mimi mwanaume.
Aha.
Mimi na mbio, mimi nitatoroka.
Wewe unafikiria hii biashara?
Fanya hivi.
Mtu anaweza fanya bila mbio. Eh? Mara ngapi tumekimbizwa?
Wewe unadhani una mbio kuniliko?
Eh?
Umevaa hizi ni Sahara ama ni nini?
Eh?
Fanya hivi, twende nikuonyeshe pale mzigo huko, siwezi kueleza. Ukieleza utaenda utaumia. Twende nikupeleke.
Nitaumia aje?
Utaumia juu utapatana na watu huko wakujui. Tukiwa na wewe, unaona? Watakuumiza. Nikiwa na wewe hata kuumiza, nikikueleza. Twende.
Sasa kwa hivyo mko na watu wengine huku. Na nitajuaje kama unaenda kuniuza?
Hiyo sitakujibu. Fanya hivi.
Na nitajuaje kama unaenda kuniuza kwa hao?
Twende. Mimi nitakuuzaje?
Ha?
Nitakuuzaje? Fanya hivi. Twende pale tunaenda, mimi nikupatie mzigo.
Mi niko na pesa.
Pesa uko nayo, sikatai.
Uko na mzigo ngapi?
Mzigo niko nao mbili.
Nikununulie zote?
Niko na mzigo mbili.
Mbili ndio ziko.
Lakini hiyo ingine ni ya mwingine.
Kwa hivyo nikuwekee pesa.
Hiyo moja tosheka na moja.
Acha nikutumie hiyo pesa ingine nibebe mzigo.
Hapana, tosheka na hiyo moja.
Mara moja.
Tosheka na hiyo moja. Na mimi naanza kuogopa juu ya hizi nini. Sijui mbona na feel. Niko na shaka, sijui kwa unaona. Nieleze. Twende nikupatie mzigo mimi niende zangu tafadhali.
Ni mbali ama ni karibu na zile gorofa?
Nyuma.
Ha?
Nyuma. Hawezi tembea, hawezi tembea.
Nyuma hiyo ghorofa? Unajua siku hizi watu
Unaona unateta na unasema unaweza kimbia. Kwa hivyo nikiamua kukimbia nitoroke utafanya nini?
Ha?
Hauwezi fanya kitu.
Si nitafuta bosi yako.
Bosi wangu ukimpata atanitoa wapi mimi?
Wanirudishie pesa yangu.
Hakuna, atanitoa wapi?
Eh, wanirudishie pesa yangu ya mzigo.
Hakuna, Hakuna.
Eh? Hebu tuende.
Pesa yako ya mzigo.
Umeniambia tu ni hapo nyuma hiyo ghorofa.
Nyuma ya ghorofa.
Aha.
Twende.
Ah, twende.
Ndio unasema bosi wangu.
We, kijana.